Utabiri wa hali ya hewa wa siku hii ya Oktoba 29, 2025 katika mji wa Musoma ulidokeza kuwa mji huu ulikuwa jirani na mvua kwa asilimia 77, na wakatabiri majira ya saa 7 mchana, yaani saa ile 1300, mvua kubwa ingenyesha. Hii ni saa kwa mujibu wa masaa 24. Badala yake mvua kubwa ilinyesha saa 3 na ushe baadaye, yaani saa 10 na dakika 47 katika eneo ambalo MwAnA kWeTu alikuwa hapo muda huo. Awali mchana wa siku hii MwAnA kWeTu alibeba vitu vyake na kuzunguka mji wa Musoma. Kwa hakika sehemu kubwa ya maduka ya mji huu yalifungwa, huku vituo vya wapiga kura vikiwa tupu. MwAnA kWeTu akiwa njiani alikutana na mgambo mmoja akauliza, hapo hawa jamaa wanapopiga kura wapo? Yule mgambo wala hakumsalimu MwAnA kWeTu, yeye alimtwanga swali hilo tu. MwAnA kWeTu akapishana na huyu jamaa kumjibu vizuri, kisha MwAnA kWeTu kuelekea kule aendako, ambapo mwelekeo wa huyu askari alipokuwa anaenda ilikuwa ni kule alipotoka MwAnA kWeTu alipokuwa akitokea. Saa 10 na dakika 47 mvua kubwa ikaanza kunyesha badala ya saa 7 mchana kama walivyotabiri wale watu wa hali ya hewa. MwAnA kWeTu akajificha nje ya choo cha nyumba moja, ambapo choo hiki kipo barabarani kabisa na kilikuwa na bati kidogo inaweza kumsaidia alijificha, lakini manukato ya choo hiki ilihitaji uvumilivu. Kazi ni kwako wewe unayejificha mvua jirani na choo. Kwa nini unatembea bila mwavuli na kwa nini unatembea bila kuvaa viatu vya mvua? Hakuna kulalamika juu ya manukato ya choo hiki. MwAnA kWeTu akiwa hapa alimkumbuka bwana mmoja ambaye walisoma naye Tambaza. Alikuwa mtoro sana shuleni na mara nyingi ukimtafuta utamkuta chooni. Wahuni wa Tambaza wakamwita jina la Father of Toilet. Kwa wale waliosoma Tambaza, mkiyasikiliza au kuyasoma makala haya, naombeni mnikumbushe jina halisi la huyu ndugu yetu. Sasa hivi huyu ndugu yetu baba au babu wa watu sasa. Kando ya choo hiki kulikuwa na nyumba ya bati, lakini bati lake haziruhusu mtu kujificha mvua. Bati zake MwAnA kWeTu anaziita bati za kichoyo. MwAnA kWeTu akabakia katika kibanda kicho cha choo huku mvua ikipiga kama nusu saa hivi. MwAnA kWeTu kalowana ndamba ndamba vilivyo, mvua inazidi kunyesha. Upande wa pili wa choo hiki kuna barabara ya vumbi, kisha kuna kanisa la Mennonite of Tanzania KMT. Mkono wa kulia wa kanisa hili kuna vituo viwili vya kupiga kura vya turubai jeupe laini. Kituo kimoja kina vijana watatu wakiwa na bodaboda, kituo cha pili kipo tupu. Kituo kingine cha kupiga kura kina watu, nadhani kwa mbele yao matokeo yameshabandikwa, huku yakipigwa na mvua vilivyo, yamebandikwa katika mlingoti wa umeme. MwAnA kWeTu akavuka na kwenda kujificha kituo hiki cha vijana wenye bodaboda, ambapo kidogo palikuwa na nafuu. Mvua kubwa inanyesha, lakini haina radi wala Katalina. MwAnA kWeTu akawauliza hawa vijana, nadhani walikuwa mgambo ama mawakala wa chama kimoja cha siasa, mmemaliza kazi? Wakajibu ndiyo. Watu wamejitokeza? Kijana mmoja akajibu, hapa kwetu kidogo nafuu. Mvua ikapungua, MwAnA kWeTu akaaga na kutoka, akawa anaelekea mkono wa shoto wa kanisa lile la Mennonite Tanzania.
Kama mita 300 hivi akakutana na vituo viwili vya uchaguzi. Askari mmoja wa kike kalowana mno, binti mmoja na mwili uliojengeka, huku akiwa amejificha mvua na wenzake kadhaa akiwa amejikunyata. Nadhani wasimamizi wa uchaguzi wasaidizi wa vituo vyote jirani. MwAnA kWeTu akapita zake kuelekea barabarani huku akitafuta wakala ili aweze kutoa fedha katika simu yake. MwAnA kWeTu alitembea karibu kilomita 3, kila wakala wa fedha kafunga duka lake. Maduka yamefungwa, mtandao wa intaneti haupatikani. MwAnA kWeTu akafika kwa jamaa wanauza chips, akawauliza, jamani, wakala gani hapa hivyo wazi? Kijana wa chips akasema, mzee, hiyo sio hali, sio nzuri, lakini nenda hapo njia ya vumbi, achana kabisa na lami, yupo jamaa yeye peke yake yupo wazi. Kijana wa chips akamtazama MwAnA kWeTu kaloana mno, kisha kijana akasema, hii simu yako itaharibika mzee, mvua kubwa hii. Kijana wa chips akasema maneno, oya dogo, leta nailoni moja ya vyepe. Hapa msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu akapewa nailoni ya kuhifadhia simu yake, akashukuru kisha kuanza safari kwa wakala wa kutoa fedha. Hapa msikilizaji wangu, inakwenda saa 11 na dakika 45 ya jioni ya Oktoba 29, 2025, Musoma mjini, mkoani Mara. MwAnA kWeTu akafika kwa wakala, akamuuliza, kaka, una M-Pesa? Jamaa akajibu ndio. MwAnA kWeTu akatoa fedha yake ya ngama kwa wakala anayefahamika kama Kaiser Florian Jeremia. MwAnA kWeTu alipotoa fedha hii akamshukuru wakala huyu na kusema, da, nimetembea umbali mrefu ili nitoe pesa hii. Wakala huyu akajibu, mzee, hali ni mbaya huko Nyakato, hali ni tete, hali ni mbaya mzee, nani afungue biashara zake? Wote wamefunga, hata mimi nafunga sasa hivi, umebahatisha tu kunikuta. Mbele ya duka la wakala huyu ambaye alionekana anauza na vilevi, kulikuwa na vijana wengi, huku MwAnA kWeTu akisema moyoni kuwa vijana hawa pengine watamsaidia ndugu huyu kwa ulinzi kama akipata shida yoyote.
Machozi yangu yote namalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, mie paka ni mawazo wo, mie paka ni kuwazawaza, we unaenda, naenda kama ile njia yako enda, kama ni maisha yako fata, we dada, ruelon, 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 think that's way. Ruelon, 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 think that's way. Leo paka ni mawazo wo, hapo nani ya chango, kama we unaenda, we unaenda, we unaenda. Ruelon, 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 think that's way. Ruelon, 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 think that's way.
MwAnA kWeTu alirudi kwa kijana muuza viepe na kununua, kumshukuru muuza viepe kwa msaada wake wa nailoni na kumwelekeza pale kwa wakala, kisha kurudi zake kwake. Hiyo sasa inakwenda majira ya saa 1 usiku ya Oktoba 29, 2025.
Lakini umaskini mbaya kuliko wote ni umaskini wa mawazo, mbaya sana. Duniani kuna kujitegemea, kuna kutegemea, naweza kutegemea.
Na kutegemea wakati wote ni kutegemea kubaya sana, lakini kutegemea kupita kote kabisa kabisa ni kutegemea mtu mwingine kwa mawazo, ni kutegemea kwa ovyo sana, kuna kunyima utu wako. Watu tunashirikiana mawazo, lakini mawazo ambayo wazi wazi ya kijinga lazima tuyakatae, kwa sababu mtu mwenye akili akikupa mawazo ya kipumbavu, usipoyakataa anakudharau. Narudia hiyo, narudia, mtu yeyote mwenye akili akikupa mawazo ya kipumbavu na wewe una akili, anajua unajua kwamba ni ya kipumbavu, ukayakubali, anakudharau.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, kwanza haya ni makala ya rejea tu kwa hali aliyoiona MwAnA kWeTu Oktoba 29, 2025 katika eneo alipo. Jambo la pili, Jaji Mwambegele hawezi kubaki salama ndani ya makala haya. MwAnA kWeTu anasema maneno haya dhidi ya Jaji Mwambegele. Jaji Mwambegele, katika maeneo yenye msimu wa mvua, Tume Huru ya Uchaguzi isitumie vituo vya maturubai ya jua kali. Maturubai laini ni hatari, inawatesa wanaofanya shughuli hizi. Mathalan, vituo vinne kando ya kanisa la Mennonite Tanzania kuelekea Mtakuja, hali ilikuwa tete, watu wanatetemeka kwa kutokana na kuloa, na vituo vile maji yanajaa turubai mpaka linaanguka. Jaji Mwambegele, huo ni ujumbe wako. MwAnA kWeTu upo?
Come we go burn down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them
Je, makala haya ni yahitaji leta nailoni ya viepe au Jaji Mwambegele hawezi kubaki salama? MwAnA kWeTu anachagua hawezi kubaki salama. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
their dreams and aspiration crumble in front of their face, and all of their wicked intention to destroy the human race. I don't you know, and how I know, and that's how I know. A reggae music, come to chant down Babylon, the music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, this music, come to chant down Babylon, come we go chant down Babylon one more time. Come we go chant down Babylon one more time. For them soft, yes, them soft, them soft, they say them soft. So come we go chant down Babylon one more time. You say, music yo, the key. Talk to, please talk to me. Bring a voice up, up to Rasta man, communicating to catering to everyone. How I know, how I know, and that's how I know. A reggae music, chant down, chant down, chant down Babylon, chant down Babylon, chant down Babylon, Chant down Babylon, reggae music. Chant down Babylon, reggae music. Chant down Babylon, reggae